Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, tukiendelea na darsa zetu za fiqhi katika kitabu cha Bulughul Maram, wiki iliyopita Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani alitusomesha somo linalohusiana na talaka tatu za pamoja kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ufafanuzi na uchambuzi wa wanawazuoni. Tukaona kwamba jamhuri ya masahaba na jamhuri ya matabiina na madhehebu zote nne zimekubaliana kwamba talaka tatu za pamoja ni talaka tatu au talaka tatu zitakazokuja akaacha mwenye kuoa kabla hajarejea akaacha talaka ya pili, kabla hajarejea akaacha talaka ya tatu. Yote wamekubaliana wanawazuoni kuwa hizo zote ni tatu. Hiyo ndiyo kauli ya jumhur, na kama tulisema pia kulikuwa na kikao cha wanawazuoni wa ulimwengu. Katika kikao hichi wanawazuoni katika jumla ya mada ambazo zilizohudhurishwa ilikuwa suala la talaka tatu kwa pamoja. Walio wengi katika wanawazuoni waliohudhuria kikao hicho walikubaliana na jamhuri ya masahaba, walikubaliana na jamhuri ya matabi'i na walikubaliana na jamhuri ya madhhabul arba'i, isipokuwa watu watano katika watu waliohudhuria katika kikao hicho. Kwa hivyo leo, baada ya suala zima la kuacha, sheria ya Uislamu imetupa nafasi nyingine. Kama kuna mtu aliacha kwa ghadhabu, kama kuna mtu aliacha kwa kutoa fundisho, sheria inampa tena uwezo aliyekuwa mume wa ndoa hiyo kumrejea mkewe, hata kama huyo mke hakuwa ameridhika kurejewa na huyo mume. Kwa hivyo leo tuko katika babu rajaati. Mlango utahusiana na suala zima la kurejea. Neno arrajaatu linasomwa bifathi rai wa kasriha. Unaweza ukasoma arrajaatu au irrijaatu, walfathu, lakini kuisoma kwa fatha afsahu, inakuwa ndiyo lugha fasaha. Na neno rajaatu au rijatu ni masdari ya rajaa, kitendo ni rajaa, masdari yake rajaa, rajaatun. Wa hiya lughata, na hili neno arrajaatu kilugha, almarratu min arrujui, ni mara inayotokana na kurejea. Ama shar'an, neno hili rajaatu lilivyotumiwa kisheria, i'adatu mutlaqatun, ni urejeaji ulioachilika, ghairu bai'in, Bainin, wa kumrejesha mwanamke ambaye hakuachwa talaka bain, ila ma kanat alaihi bighairi aqidin, kumrejesha mwanamke huyo katika hali ambayo ndiyo ilikuwa juu lake bila ya ndoa nyingine mpya. Hiyo kisheria ndiyo inakuwa rejea. Wahia, na hii rejea, yani mume kumrejea mkewe, hukumu hii thabitatun fil kitabi was sunna, imethibiti kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu, imethibiti kupitia sunna za Bwana Mtume, imethibiti kupitia ijma'i ya wanawazuoni. Ama kwa upande wa kitabu, Allah tabaraka wa taala anasema wabuulatuhunna, na waliokuwa waume zao hao wanawake, ahaqu biraddihinna, wao ndio wenye haki na nafasi ya kuwarejea waliokuwa wake zao, fi dhalika, katika suala zima la rejea. Kwa hivyo Qur'ani kama ilivyokuja kuelezea hukumu ya kuacha, ikatwambia idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Limekuja tena tamko jengine katika Qur'ani linatuambia wabuulatuhunna, na waliokuwa waume zao, ahaqu biraddihinna, wao ndio wenye haki zaidi ya kuwarejea waliokuwa wake zao, fi dhalik. Waqala sallallahu alayhi wasallam, kwa upande wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema li Umar ibn al-Khattab, kumwambia Umar wakati alipompa taarifa za kijana wake kuwa amemuacha mkewe, akamwambia murhu Umar, muamrishe kijana wako, faliyuraji'uhu, amrejee mkewe. Muamrishe kijana wako amrejee mkewe. Kwa nini alitakiwa amrejee mkewe? Ni kwa sababu mme alimuacha mkewe katika kipindi ambacho si sunna kumuacha mke. Kwa hivyo mwambie amrejee, baadaye afuate taratibu, ili atakapokuja kutaka kumuacha amuache katika taratibu na mazingira ya kisunna. Na hivyo ndivyo tulivyoelekezwa. Kwa hivyo hadithi nayo imekuja kututhibitishia hilo. Ama ijma'i ya wanawazuoni, qala Ibnul Mundhir, amesema Ibnul Mundhir, anasema ajmaa ahlul ilmi, wamekubaliana wenye ilmu, ala anna alhurra, kwamba mwanamume muungwana, idha talaqa duna thalathi, akimuacha mke talaka zilizokuwa hazijatimia tatu, anna lahu rajaata fil iddati, kwamba huyo mume ana haki ya kumrejea mkewe ikiwa bado mkewe yuko katika eda. Na kama ilivyotuelekeza Qur'ani katika Suratu Talaq, unayetakiwa kudhibiti mwenendo mzima wa eda ya mke utakayemuacha ni wewe mume, sio mke. Wakati mwingine mke anaweza akawa kachukizwa na wewe, Akakupelekea eda ukaiona imemaliza. Kama nini? Anaweza akawa wewe umemkera na hakutaki tena, mukaanza kwenda kuambizana eda vipi, shakwisha eda ishamaliza. Kumbe uliotakiwa kudhibiti eda ni wewe muachaji. Idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Unatakiwa ahali wako umjue utaratibu wake wa hedhi ni siku ngapi. Huu unatakiwa uujue. Lakini wakati ulipomuacha, ulimuacha akiwa katika hali gani? Uwe unajua leo ninatoa talaka kwa ahali wangu, yuko katika hedhi, hayuko katika hedhi. Hilo vile vile ulijue. Au ninamuacha mke wangu mjamzito au si mjamzito, hilo vile vile ulijue. Kuna watu wengi huulizana kuhusiana na mke akiachwa na ujauzito kaachika? Jawabu, kaachika. Mke akiachwa na hedhi kaachika? Jawabu, kaachika. Ndio maana Mtume akamwambia Omar, nenda kamwambie mwanao amrejee mkewe. Neno rejea linakuja baada ya talaka kuwa imethibiti. Kwa hivyo tunatakiwa tunapotaka kutoa talaka tujue mke wangu yuko katika twahara. Je, twahara hii nimekutana naye au sikukutana naye? Eda inaweza ikawa fupi sana, isipokuwa wanaoachwa hawajui utaratibu wa eda. Kuna watu wanafikiria eda zote ni miezi mitatu. Ni makosa. Eda ni kurui tatu, iwe hedhi au iwe twahara, ni kurui tatu. Eda ni kurui tatu au twahara tatu au hedhi tatu, ndiyo eda. Kwa hivyo mtu anaweza akaachwa yuko katika twahara, na ile twahara hajaguswa na mumewe, lakini twahara anapewa talaka asubuhi, inafika usiku kaingia katika siku zake, twahara moja ishamaliza. Sijui munanifahamu. Itakuwa twahara moja kashamaliza, madam twahara hii anayoimaliza aliyopewa talaka hakuwahi kuingiliwa na mumewe toka alipokuwa twahara. Kwa hivyo inawezekana twahara moja akamaliza kwa siku moja au siku mbili, akaingia katika hedhi. Akija akaingia katika twahara nyingine, tayari twahara ya pili. Akiingia katika hedhi, akiingia katika twahara nyingine, eda imemaliza. Wewe unaweza ukawa unahesabu huku bado bado. Kuna watu wamerejea hali ya kuwa sio wake zao tena, na kuna watu wamerejewa hali ya kuwa sio wa kurejewa bali wa kuolewa tena. Lakini vile vile kuna akina mama humu wanasema wamemaliza eda kabla ya kumaliza eda. Kwa mfano, mwanamke ambaye anakuwa hapati hedhi zake kwa sababu gani? Kachoma masindano, utaratibu umepotea, miezi mitatu miezi minne hapati twahara. Kwa hivyo huyu hawezi kuanza hisabu ya eda mpaka atakapokuja kuanza kuingia katika twahara, ndio itakuwa twahara ya kwanza. Kwa hivyo anaweza akakaa miezi 6 hajaanza hata hiyo eda yenyewe kukaa, mpaka aje kuiona, ndiyo hapa sasa anaanza kuhesabu hii ni twahara ya kwanza. Huo nao mtihani mkubwa kutokana na madonge na masindano tunayoyatumia na majiti tunayoyaweka mwilini. Hapa tunavurugikiwa. Tayib, warajaatu La takunu illa fi talaqin raj'iyin, rejea haiwi isipokuwa katika talaka rejea. Wa huwa talaqu alladhi min nikahin sahihin wa waqa'a ba'da dukhuli au alkhalwati. Hii talaka yenyewe ilikuja ikatuka baada ya mume kuingiliana naye mkewe, au ilikuja ikatuka baada ya mume na mke kukaa faragha. Kwa madhehebu ya Imam Ahmad, mwanamke na mume wakikaa faragha, hata kama hawakufanya tendo la ndoa, lakini walikwisha kuoana, hata mahari inakuwa imemaliza, kwa msimamo wa Kihambali. Ama kimadhehebu nyingine, mpaka mtu aende shamba. Sasa talaka itakapokuja itafuata mazingatio hayo tuliyoyasema. Ama kwa upande wa hadithi katika somo letu, an Imran ibn Husaini radhiyallahu anhu annahu suila, aliulizwa Imran ani rajuli, kuhusu mtu yutalliqu, anaacha mkewe, thumma yurajiu, kisha anamrejea mkewe, wala yushhidu, lakini haweki ushahidi. Kasema tu nimekuacha, hapakuwepo na shahidi yoyote, kasema hivyo. Na talaka, watu wengi wanazani yale maandishi. Talaka ni yale maneno anayoyasema yule anayestahiki kutoa talaka. Kwa hivyo kama anaandika katika karatasi, anathibitisha tu. Manake kuna watu wengi wana fikra ya kwamba akisha kuandika talaka akiitia mfukoni mwake, kabla hajamkabidhi yule mkewe, huyo mwanamke hajaachika. Ili hali wakati anaandika alisema, mimi fulani bini fulani nimemuacha mke wangu talaka moja. Haya maneno nimemuacha mke wangu talaka moja, wakati anayaandika anayasoma, tayari mke hapa kashaachika, hata kama ile karatasi hajamkabidhi. Ameiona mwenyewe karatasi mfukoni, kachukua mwenyewe. Hatuzingatii karatasi. Wakati ulipoandika hii karatasi ulizungumza yale maneno ya talaka au hukuzungumza? Ndio tunachokizingatia, eh? Tunafahamiana mashekhe? Ehe, tunazingatia maneno. Kwa hivyo wewe karatasi ukimpa kashaachika, na wala sio lazima mpaka asikie muachwaji mwenyewe. Wewe hata ukiwa Dar es Salaam ukasema mimi mke wangu nishamuacha, ni kurudi kumpa taarifa tu, mimi nilikuacha kutoka siku fulani, hukuwa mke wangu, sio mpaka asikie. Kwa hivyo kuna mtu ana tabia anamuacha mkewe kisha anamrejea, wala yushhidu, lakini haweki ushahidi. Faqala, akasema Imran, ashhid ala talaqiha, wewe weka ushahidi juu ya talaka ya huyo aliyeachwa. Wewe si unayo taarifa hiyo? Nenda kaweke ushahidi, jamani, fulani na fulani leo tarehe fulani, fulani kamuacha mkewe. Tumefahamiana? Tayib. Wa ala faqala ashhidu ala talaqiha wa ala raj'atiha, vile vile rejea yake. Rawahu Abu Daud, rawahu Abu Dauda hakadha mauqufan, hivi hivi hadithi Ikiwa mauquf, wa sanaduhu sahihun, na hii hadithi sanadi yake ni sahihi. Wa akhrajahu al-Baihaqi, lakini hadithi hii ameitoa Imamu al-Baihaqi, imekuja bilafudhin, kwa tamko, anna Imran ibn Husaini radhiyallahu anhu suila, aliulizwa, an amman suila amman rajaa mraatahu, kuhusu mtu ambaye anamrejea mkewe, walam yushahid, lakini hakuweka ushahidi. Faqala fi ghairi sunnatin, akasema mtu akiacha mke au akimrejea mke bila ya kuweka ushahidi, amefanya hivyo nje ya sunna ya Mtume. Sunna inatutaka tuweke ushahidi. Faliyushhidi lana, mwambie akatoe ushahidi hivi sasa kwamba amemuacha huyo mkewe. Ushahidi huu madhumuni makubwa ni kuondoa mazonge. Ama ndoa ikiwa mtu atamuacha mkewe hata kama hakuweka ushahidi, ndoa imemaliza. Sawa. Zada Tabaraniyu, Imamu Tabarani amezidisha fi riwayatin wayastaghfirillaha, amuombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa tendo lake la kumuacha mke au kumrejea mke bila ya kuweka ushahidi. Hadithi yetu ya pili ambazo zitakuwa na mjumuisho wa maelezo kwa pamoja, an Ibni Umar radhiyallahu anhuma annahu, kwamba Abdallah yeye lamma talaqa mraatahu, alipomuacha mkewe, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alisema Bwana Mtume sallallahu li Umar, murhu, muamrishe mwanao, faliyurajiiha, amrejee mkewe. Sasa katika hizi hadithi mbili, jambo la kwanza ambalo tunalichukua, ithbatu asli mashru'atin au mashru'iyati irja'i zawjati almutallaqa ila ismati nikahi zawjiha, sharia ya kurejeshwa mke katika ndoa ya aliyekuwa mumewe. Sharia hiyo tunaipata kupitia katika hadithi hii, birrajaati almu'tabarati, kwa rejea yenye kuzingatiwa. Jambo la pili, arrajaatu la budda an takuna fi talaqin raj'i, rejea lazima ipatikane katika talaka ya kurejea. Amma talaqul bainu bainunatan kubra au sughra, talaka bain fala tasihu raja'atu fihi, mtu akimuacha talaka tatu mkewe hawezi kumrejea. Mtu akimuacha talaka moja mpaka eda ikamaliza hawezi kumrejea. Mtu akimuacha mke kwa njia ya khuluu hawezi kumrejea. Jambo la tatu, inna rajaata la yu'tabaru fiha ridha zaujati, kurejea hakuzingatiwi mpaka mke aridhike. Ikiwa hakuzingatiwi kuridhika kwa mke, kuridhika kwa bamkwe ndo hakuhusiki kabisa. Hakutegemei mtu kumrejea mkewe mpaka aridhike mama mkwe, mpaka aridhike baba mkwe, wakae kikao cha familia kumjadili fulani anataka kumrejea mkewe, hilo halipo. Mwenye mamlaka hayo ni mume. La budda an takuna, anasema inna rajaata La yu'tabaru fiha ridha zauja liadami dhikriha huna, kwa sababu hakutajwa hapa. Waliqaulihi taala, na kwa ushahidi wa Allah, wa buulatuhunna ahaqu biraddihinna fi dhalika, ay fil iddati. Kwa hivyo rejea iko katika mamlaka ya mume. Namba 4 katika tunayojifunza kupitia hadithi hizi, inna rajaata, kwamba rejea haqu min huquqi zauji wahda, ni haki miongoni mwa haki za mume peke yake. Katalaqi, kama ilivyokuwa talaka, ameondoka ndugu, hawezi kusema baba mkwe, basi mkwe wangu na kuandikia talaka. Au kaka kaondoka, kaka mtu aseme basi mie naandika talaka kwa niaba ya kaka. Hakuna mwenye mamlaka ya kumuacha mke wa mtu, hakuna. Kwa hivyo na talaka iko hivyo hivyo, falaisa lizaujati wala lighairiha sifatun fihi, hana haki mke wala mtu mwingine sifa yoyote katika jambo la kurejea. Jambo la tano, istihbabu lishhadi ala talaqi, ni sunna kuweka ushahidi wakati mtu anaacha. Liyahsula tawthiqu, madhumuni makubwa kupatikanwa ule uhakika. Basi waqad ajmaa alulamau ala anna talaqa jaizun wa nafidhun, talaka inajuzu na inapita, walau lam yahsul alaihi ishhadun, hata kama hapakuwekwa ushahidi. Hilo lifahamike. Tayib, tukimaliza mlango wa rejea, tunakwenda mlango mwingine wa ilai. Ilai ni kuwapa mtu, kumwapia mkewe kwamba hatofanya mahusiano naye. Hiyo ndiyo ilai, wallahi sitafanya jambo fulani na wewe. Hili jambo limethibiti katika kitabu, hili jambo limethibiti katika sunna, na vile vile limethibiti katika ijmai. Ama kitabu, qauluhu ta'ala lilladhina yuuluna min nisaihim, kwa wale ambao wamewaapa wake zao kwamba hawatawaingilia, basi tarabusu arbaati ashhurin, wale wake watatakiwa wangoje miezi 4 kuwangojelezea wale waume zao, watarudi katika vile viapo vyao, maisha yaendelee, au kule kuwapa kwao lengo lao wanataka watoe talaka, watangojea miezi 4. Wa amma sunnatu, ama kwa upande wa hadithi, ushahidi uko katika hadithi inayosema faqad ala rasulullahi min nisaihi shahran, Bwana Mtume aliwaapa wakeze mwezi mzima kwamba yeye hatokuwa karibu nao, na alifanya hivi Mtume kwa kuwaadabisha, kwa sababu wakeze walimtaka mambo ambayo kimsingi hayako katika mpangilio wa Bwana Mtume, walitaka tarafuhi zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaapa wakeze kwamba hatokuwa karibu nao kimahusiano. Na hivyo wakati mwingine mke huwa anaadabishwa ndani ya nyumba kama anakuwa mwenendo wake si mzuri, badala ya kumpelekea samaki mnene unampelekea kosha, badala ya kumpelekea mchele wa Mbeya unampelekea mapembe. Mapembe unayompelekea nazi anakuwa hayana, Mpaka ajiulize, mume wangu hali yake ni ile ile, lakini mboni amebadilika, huduma zimekuwa sizo, ili aweze kujirekebisha. Uislamu unaturuhusu kufanya hivyo, unaturuhusu kufanya hivyo. Kwa hivyo Bwana Mtume na yeye aliwaapa wake zake kwa mwezi mzima. Tayib, vile vile tunasoma ilau almuharram aktharu min arba'ati ashhurin, ila iliyokuwa haramu iko zaidi ya miezi 4. Akimuapa mtu mkewe zaidi ya miezi 4 ni haramu. Waqad ajmaa alaihi alulamau fil jumlati, wanawazuoni wamekubaliana juu ya suala la ilai kiujumla. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha qalat, Mama Aisha anasema ala Rasulullahi, aliwafanyia ilai mjumbe wa Mwenyezi Mungu, min nisaihi, wakeze, wa harama, na kwa hiyo ilai maana yake akawaharamisha kwamba hawezi kufanya nao tendo la ndoa, kwa hivyo wakawa haramu. Fajaala alhalala haraman, akalifanya jambo la halali kuwa haramu. Wajaala lilyamini, lakini mwisho wa siku akaja akajaalia kwa kiapo alichokiapa kafaratan, akajaalia kafara ili aweze kutoka katika kile kiapo ambacho ameapa. Ikawa hivyo. Rawahu Tirmidhiyu wa ruwatuhu thiqatun. Hadithi ya pili, an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal, anasema Sayyidina Ibn Umar, idha madhat arba'atu ashhurin, ikiwa itapita miezi 4 baada ya mtu kumuapa mkewe, waqafa almuli hatta yutalliqa, ikipita hiyo miezi 4 katika hicho kiapo, waqafa almuli, yule aliyeapa atapewa muda, atapewa muda hata yutalliqa, imma arudi katika kiapo chake atoe kafaratul yamini au aandike talaka amuache mkewe. Wala yaqau alaihi talaqu hatta yutalliqa, lakini haituki talaka kwa mtu kuwapwa na mumewe hata kama ikafika miaka 100, haiwi hiyo ndiyo talaka. Wala kutokukutana mtu na mumewe hata kama ifike miaka 50, hiyo siyo talaka. Talaka mpaka mume atamke talaka kwa mkewe, au kama mume hajulikani aliko, mke aende akaombe maelekezo kutoka ofisi ya kadhi, mimi nimeshashindwa kuvumilia, naiomba mamlaka hii imtangazie mume wangu popote alipo, ima arudi tuje kuanza maisha, kama hayupo nijue nipate kuachika niende kwa mume mwengine. Anafanya hivyo, lakini kwa kuto kukutana na mumewe miezi 2, 3, 4, hata kama wanalala nyumba moja, kila mmoja analala na suti yake, bado hiyo siyo talaka. Tayib, akhrajahu al-Bukhari.
Tunakwenda mbele. Hadithi inayofuata, an Sulaiman ibni Yasar radhiyallahu anhu qal, anasema Salman, adraktu bid'ata ashara rajulan min ashabi rasulillahi, mimi nimewawahi zaidi ya masahaba 10. Huyu ni mtoto wa sahaba ambaye Yasir. Sasa anasema mimi nimewawahi masahaba zaidi ya 10, nimewawahi masahaba zaidi ya 10, lakini masahaba hao kulluhum, wote yaqifuna almuli, walikuwa wanamuwekea mipaka. Neno yaqifuna ay yuhaddiduna lahu muddata alilai almubahati arba'ata ashhurin, walikuwa wanamuwekea mipaka, bwana mkubwa, muda wa kuwapa usizidi miezi 4. Walikuwa masahaba wanasema hivyo. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala kana ilau ljahiliya, ilikuwa uwapaji kabla ya Uislamu, asanata, ilikuwa mtu anaapa mwaka mzima, wasanataini, na miaka miwili. Fawaqata Allahu, Mwenyezi Mungu akaja akaweka muda arbaata ashhurin, wa miezi 4. Utaona namna gani Uislamu unampigania mwanamke, unampigania mwanamke. Fa in kana aqalla min arba'ati ashhurin, ikiwa mume amemuapia mke lakini muda aliyouapa uko chini ya miezi 4, falaisa biilain, hiyo itakuwa sio ilai. Ilai mpaka iwe imekamilika miezi 4. Kama hakuwapa mtu chini ya akiapa mtu chini ya miezi 4, hiyo haiwi ilai, kwamba mimi bwana nitakuwa sikuingilii kwa muda wa siku 10, kwa siku 20, hiyo siyo ilai. Tukitoka katika mlango wa ilai tunakwenda katika babu dhihar. Adhihar ni mtu kumwambia mkewe, na kuona mke wangu kama mgongo wa mama, na kuona mke wangu kama mgongo wa shangazi. Wale wanawake ambao yeye si halali kwao kuweza kufanya mahusiano nao ya ndoa, akija akamfananisha mkewe na watu hao, basi itakuwa huyo mkewe amemfanyia dhihar. Na katika Uislamu dhihari ya kwanza ilifanywa na Bwana Aus ibn Samiti, aliifanya kwa mkewe Bibi Haula. Bibi Haula hakuridhika na ilai iliyofanywa na mumewe, akaja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, hizi sheria kandamizi mimi siko tayari nazo. Na wakati huo ilai ilikuwa mtu akimwapa mkewe idhari, akimfanyia dhihari mtu mkewe, inakuwa ndiyo ameachika. Kwa hivyo mama anakwenda kwa Bwana Mtume anamwambia, hapa haachwi mtu. Kwa nini? Ndio sheria zenu hizi mlizokuwa nazo. Anasema pamoja na hivyo, ya Rasulallahi, nimekwenda kwa Aus Nikiwa mtoto mbichi, kila kitu changu kakiharibu yeye, kakivuruga yeye. Nilikwenda mimi niko mtoto, ukinigusa ninatetemeka. Sasa hivi nani ananitaka mimi? Mimi sendi popote, na hizi talaka kandamizi mie sikubaliani nazo. Maelezo haya Mwenyezi Mungu anatusimulia katika Suratul Mujadala, anatuambia qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah inna Allaha. Sawa, aya hizi zimekwenda mpaka Mwenyezi Mungu akasema wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura. Maneno wanayoyasema ni maneno mabaya, kumfananisha mtu mkewe na mama yake, kama ilivyokuwa siku hizi inazoeleka mtu mkewe kumwita mama haramu, mtu mkewe kumwita shangazi haramu. Haiwezekani mtu mkewe kumfananisha na mwanamke ambaye kwake ni haramu. Shafahamu eh? Tayib. Kwa hivyo tuko katika babu dhihar. Hadithi yetu ya kwanza, an Ibni Abbasi, naam,
Twende imechanganya.
radhiyallahu anhuma anna rajulan, kuna mtu mmoja, dhahara min imraatihi, alimfanyia dhihari mkewe, thumma waqaa alaiha, alafu akenda shamba. Kashamdhihari alafu akenda shamba. Ndio kesi zilizopo siku hizi hizo. Mie mume wangu mwalimu aliniacha, baada ya kuniacha akaniingilia, kashanrejea Sasa mimi ni kujibu nini? Suala la kukurejea ilikuwa umuulize muhusika aliyekuacha yeye, na wakukurejea ni yeye. Tendo mmefanya nyie huko, unakuja kuniuliza mie kashanrejea, manake nini? Ushafahamu eh? Kwa madhehebu yetu au madhehebu tatu ya Jamhur, kumuingilia mtu akiwa ameshamuacha sio ndiyo tamko la rejea. Tamko la rejea lilikuja baada ya tamko la talaka. Kwa kuwa ulisema nimekuacha, ili kurejea kuwerejea lazima litamkwe tamko nimekurejea, sio kwenda kufanya kitendo kifanye wewe ndio umemrejea. Ila hivi kwamba huyu mwanamume aliyemuingilia mkewe aliyemuacha kipindi cha eda, na eda ilikuwa haijamaliza na talaka yenyewe rejea, hawezi kupigwa hadi za zinaa, hawezi kupigwa hadi za zinaa, kwa sababu iko kauli ya Imam Ahmad inayosema kama mtu atamuingilia aliyekuwa mkewe aliyemuacha, huyo mtu itakuwa kashamrejea mkewe, ikiwa wakati anakwenda shamba ametia nia ya kumrejea. Kule kwenda zake shamba akatia nia ndiyo ya kumrejea, sio tu kenda hivi hivi mwenyewe kienyeji alafu ndio iwe kasha mrejea. Hapana. Tumefahamu. Alimfanyia dhihari bwana mmoja mkewe, thumma waqaa alaiha, kisha akamuingilia. Faata nabia salama, alafu akenda kwa bwana Mtume. Faqala, wenzetu walikuwa wanajifaidi eh? Unalikoroga alafu unakwenda mwenyewe mahakamani. Inni waqa'atu alaiha, mimi nimemuingilia mke wangu, kabla an ukaffira, kabla sikutoa kafara bado. Vipi hukumu yake?
Qala, Mtume akasema, fala taqrabha, usimkaribie kwa tendo la ndoa, hata tafala ma amaraka Allahu taala bihi, mpaka utekeleze yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu kwayo. Rawahu al-arba'atu wa sahahahu Tirmidhi wa rajjaha an-Nasai irsala wa rawahu al-Bazzaru min wajhin akhar an Ibn Abbas wa zada fihi wa kaffir, toa kafara wala taud, usirejee tendo hili ulilolifanya kabla hujafanya ile kafara ya dhihari yako, alafu ukaamua kumuingilia mke. Mungu anatuambia walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa, kwanza waandikie huru mtumwa kabla ya kuwaingilia hao wanawake. Faman lam yajid, yule asiyepata mtumwa lakini alimfanyia dhihari mkewe, hukumu yake ili awe na mahusiano tena na mkewe, fasiyamu shaharaini, atatakiwa kufunga miezi miwili, mutatabiaini min qabli an yatamasa, yafanyike haya kabla ya maingiliano hayajaanza. Wa an Salamata bni Sakhri radhiyallahu anhu qala, anasema dakhala Ramadhanu, uliingia mwezi wa Ramadhani, fakhiftu, mimi nikachelea, an usiba mraati, mwezi wa Ramadhani huu naweza nikamuingilia mke wangu kabla ya ruhusa ya kuruhusiwa Waislamu mwezi wa Ramadhani usiku kuwa na maingiliano na wake zetu. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa hairuhusiwi, mpaka baadhi ya masahaba wakajikwaa kosa la kuwaingilia wake zao ndani ya mwezi wa Ramadhani, akiwemo na Umar ibn al-Khattabi. Kwa hivyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya maalum kuwaruhusu Waislamu kula, kunywa, kwenda shambani mpaka itakapokuja kudhihiri haitul abyad min alhaitil aswadi. Sasa watu walikuwa wakiogopea ili kuwe na urahisi wa kutokuwa karibu na yule mke, mtu alikuwa anamfanyia dhihari mkewe na kuona kama mama, anajua neno hili nikisha kulisema sina uhalali tena wa kumuingilia huyu mke, ameshakuwa haramu kwangu. Lakini shekhe anatuambia fankashafa li shay'un minha. Mzee sema kweli bwana. Asema fankashafa li shay'un minha, siku moja kilifunuka kijisehemu kwa bibi yule. Kuna sehemu niliiona mwili wote ukapanda jazba kwa kuiona sehemu hiyo. Fawaqa'atu alaiha, nikasahau kama bibi nimemfanyia dhihari, nikasahau kwamba bibi huyu nimemfanyia dhihari. Fawaqa'atu alaiha faqala li rasulullahi, Mtume wa Allah akanambia, harrir raqabatan, kama una mtumwa muandikie huru mtumwa. Fakultu, nikasema, ma amliku illa raqabati, mimi sina ninachokimiliki kuhusu mtumwa isipokuwa shingo yangu mwenyewe. Manake harrir raqabata, shingo ni mtumwa huyo.
Mimi sina shingo nyingine ya Rasulallahi zaidi yangu. Qala, akaniambia Mtume, basi fasum shaharaini mutatabiaini, kosa lako hili ili uhalalike tena kwa mke unalazimika ufunge miezi miwili. Qultu, nikamwambia ya Rasulallah, wa hal asabtu alladhi asabtu illa min siyam, ilo kosa nililolifanya limesababishwa na hiyo funga, tena mwezi mmoja. Sasa hivi nikiambiwa nifunge miezi miwili, ya Rasulallah, hapa tusiongopeane. Qala, Mtume akamwambia basi at'im faraqan min tamrin 60 miskina, walishize maskini 60 kapu au kanda la tende, nenda ukawagawie. Na huyu ndiyo katika ile hadithi akamwambia ya Rasulallah, hii Madina baina ya milima yake miwili, hapa Madina hapa hakuna masikini na muhitaji watende kuliko familia yangu mimi. Mtume akacheka akamwambia, basi chukua mkale na kafara yako tayari. Lakini hii ilikuwa ni special ruhusa kutoka kwa Bwana Mtume, sio mtu afanye kosa alafu kafara atoe nyumbani mwake. Hii ilikuwa ni ruhusa special kwa huyu bwana. Tumefahamiana? Tayib, hapo tutakuwa tumekamilisha mlango wa rejea, tutakuwa tumekamilisha mlango wa ilai na tutakuwa tumekamilisha mlango wa dhihari. Tunaingia katika kitabu liani, masala ya kulaaniana baina ya mke na mume kwa kesi ambayo itakuwa imetokea. Qur'ani imetuongoza ikitufahamisha katika surati Nur na katika sura nyingine, anatuambia subhanahu wa ta'ala, walladhina yarmuna azwajahum walam yakun lahum shuhadau illa anfusahum. Aya hii ndiyo inayotuelekeza katika li'an. Wa amma sunna famithlu hadithu lbabi inakuja, waqad ajmaa alayhi lulamau fil jumla, wanawazuoni wamekubaliana kwamba suala zima la li'an lipo kisheria. Sawa. Tayib, hadithi ya kwanza ni ya Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal saala fulanun, kuna mtu fulani aliuliza kumuuliza Mtume, faqala, akasema ya Rasulallah, araaita, ebu nipe habari, lau wajada ahaduna mraatahu, kama mmoja wetu atamkuta mkewe, ala fahishatin, akifanya uchafu, kaifa yasnau, huyu mume afanye nini? Amuue yule mwanamke, amuue yule mwizi, au afanye nini? Intakallama, ikiwa atatoka aseme nimemkuta mke wangu anafanya jambo kadha, itakuwa takallama biamrin adhim, amezungumza neno kubwa sana, ni neno kubwa sana. Umefahamu? Wa insakata, lakini kama ataamua anyamaze, agugumie, sakata ala mithli dhalika, vile vile atakuwa amenyamaza juu ya jambo kubwa sana litakuwa linamtafuna. Mtume sallallahu alayhi wasallama suala hili alipoulizwa, Ibnu Umari anatwambia falam yujibuhu, hakumjibu, kanyamaza kimya. Kwa nini? Wala taqif bima laisa laka bihi Ilmun, usijibu usichokijua. Kwa hivyo Mtume bado alikuwa hajaletewa hukumu yake, akanyamaza. Falamma kana baada dhalika, ilipokuwa baada ya muda huu bwana aliondoka, Atahu, akaja tena anamwambia, ya Rasulallah, inna alladhi saaltuka anhu, lile suala nililokuuliza, kad ibtulitu bihi, ya Rasulallah, lile suala liko nyumbani mwangu, nimefanyiwa mimi mtihani ule. Faanzala Allahu alayati fi surati Nur, ndipo Allah alipoziteremsha zile aya nyingi zilizomo katika surati Nur zikielekeza kwamba maadamu mtu ushahidi wa zinani wa watu wanne, lakini huyu mume kwenda kuwatafuta watu wanne mpaka waje washuhudie, utakuwa mtihani. Kwa hivyo ushahidi wa kwake ni kwenda kupeleka kesi mahakamani. Akipeleka kesi mahakamani, itabidi watu hawa waapishwe. Kama mume ataapa, ndio utakuwa ushahidi wake arbaa, sawa eh? Anaapa mara nne na mara ya tano anasema laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yangu ikiwa mimi ninasema uongo. Ataambiwa na mwanamke, na yeye unasemaje? Sema kama na mie nitaapa, ataruhusiwa aape. Akiapa hakuna atakayerujumiwa, lakini ndoa ndo itakuwa imeshafika mwisho. Hawawezi kuishi tena kama mke na mume, wala hawezi kumuoa tena. Huo ndio utaratibu wake, eh? Fatalahunna alaihi, hizi aya Mtume akazisoma kumsomea yule aliyekuja kusema kamkuta mkewe hivyo, kwa sababu kama hakukubali kuapa yule mume, inabidi apigwe bakora 80 za kumtukana mkewe. Lakini sisi humu Uswahilini, mtu na mumewe kuambizana wa mzinifu mkubwa we, wala si jambo geni wala ni jambo la kawaida tu. Mume anamwambia mkewe hivyo na mke anaweza akamwambia mumewe hivyo, lakini Kiislamu ni tusi kubwa sana. Kama atapeleka kesi mahakamani na ushahidi ukawa hakuna, utachezea bakora 80 kwa kumtukana mke. Subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa fajliduhum 80 jalda, wapigeni bakora 80 watovu wa adabu. Tumefahamiana eh? Wawaadhahu, akamuwaidhi bwana mkubwa, laana ya Mungu si kitu kidogo, ijapokuwa siku hizi laana inalaaniwa tu eh? Morrison katoka Simba, umelaanika we, umefahamu eh? We unaujua uzito wa laana au midomo inatamka tu umelaanika wewe unayetoa laana hmm? Masuala ya mpira unayapelekaje katika laana? Laana si kitu maskhara bwana, hata kama aliwakera Yanga, umefahamu eh? Msitoe laana, umefahamu hey. Mwenyewe Morrison anataka kurudi tena Yanga, si huyo huyo? Sasa laana zote za nini? Akikubaliwa kurudi tena Yanga, itakuwa Yanga inachukua wachezaji waliolaaniwa, itakuwa ipati mafanikio. Umefahamu? Wawaadhahu, akamuwaidhi, wadhakarahu, akamkumbusha bwana mkubwa, laana si kitu maskhara. Wa akhbarahu, alafu akamweleza anna adhaba dunia, adhabu ya hapa duniani, ahwana min adhabi lakhira, bora upigwe bakora 80, ni adhabu ndogo sana hiyo. Qala, yule bwana akasema, la, hapana, Walladhi ba'athaka bilhaqi, namuapa Mwenyezi Mungu aliyekupeleka wewe kwa haki, ma kadhabtu alaiha, sikumuongopea, nimemuona ya Rasulallah. Thumma daaha, kisha Mtume akamwita yule mwanamke, fawaadhaha, na yeye akamuaidhi kadhalika. Qalat, akasema la, mimi sijafanya. Walladhi ba'athaka bilhaqi innahu lakadhib, mwongo huyo. Fabadaa birrajuli, Mtume akaanza na yule mume, fashahida arbaa shahadati billahi, akashuhudia shahada nne kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma thana bilmar'ati, kisha ndio akarejea Bwana Mtume mara ya pili kwa yule mwanamke. Thumma farraqa bainahuma, kisha akawabagua akawambia mchezo umekwisha hapa, we nenda zako kwenu na we nenda zako kwenu, ndoa imemaliza. Hiyo ndiyo liani. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala lilmutala'inaini, aliwaambia wenye kulaaniana wawili, ndugu zangu, mmeshalaaniana hapa, hisabukuma ala Allah, hisabu yenu iko kwa Mwenyezi Mungu, msifikiri yamekwisha. Hisabu yenu iko kwa Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja atakwenda kuvuna alichokipanda. Ahadukuma kadhibun, mmoja wenu lazima ni muongo. La sabila laka alaiha, akaambiwa mume, bwana mkubwa, ndoa imemalizia hapa, huna njia za kumpata kwa aina yoyote. Qala, yule mume akasema, ya Rasulallah, mali wa nini mie huyo mtu mchafu kabisa, nina shida naye mie? Faqala in kunta sadakta alaiha fahuwa fima stahlalta min farjiha, Ikiwa wewe umesema kweli, si ndio sadakta au sadakta alaiha fahuwa bima stahlalta min farjiha, ikiwa wewe umempa mahari huyu, ikiwa ulimpa mahari, hayo mahari uliyompa hayo huwezi kurejeshewa. Kwa sababu gani? Wewe si ushakwenda shamba, shafahamu Ukishakwenda shamba mahari yako, hata kama ulikuwa umetoa nchi nzima, ndo yameshakwenda mahari hayo. Labda yule mke aamue kusema aa, sikutaki. Kwa sababu gani? Sikutaki tu. Ndiyo sheria inaweza ikakuruhusu kumwambia basi nirejeshe mahari yangu, tunafahamu Lakini sio umkandamize mwanamke na kumdidimiza, huduma humpelekei. Akikwambia mwalimu, kama umeshindwa kunihudumia zamu hujikulala, wewe ujidai kujiburubusha, mwambie kama hivyo basi nirejeshe mahari yangu. Hiyo dhulma, kwa sababu wewe unamdhulumu. Yeye anataka mume, hataki kuachwa, wendi kulala, upeleki huduma. Sasa mume huyo mume gani? Tumefahamiana eh? In kunta sadakta alaiha, ikiwa ulishatoa mahari, basi mahari hayo fahuwa bimastahalalta min farjiha, itakuwa yamemalizwa haya na kule kujihalalishia wewe katika sehemu yake ya maingiliano. Wa in kunta kadhiban alaiha fadhaka abada laka minha, ikiwa umesema uongo, basi hayo mahari ndiyo yatakuwa mbali zaidi. Sawa. Wa in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo, alaiha, juu ya huyu mwanamke umemuongopea, fadhaka, hayo mahari hayo, abadu laka minha, yako mbali zaidi na wewe. Kwa hivyo neno hili sadakta linakuja kinyume chake kadhabta. Kwa hivyo tuna tafsiri in kunta sadakta alaiha, ikiwa wewe umesema kweli haya uliyoyasema kwamba huyu bibi huyu kafanya uchafu, fahuwa mahari yako bimastahalalta min farjiha, Kwa hivyo sadakta itakuwa kusema kweli, eh? Wa in kunta kadhiban alaiha, ikiwa umemuongopea, fadhaka abadu laka minha, hayo mahari hayo yatakuwa yako mbali zaidi na wewe kuliko yeye. Muttafaqun alaihi, mahari yatakuwa haki yake, eh? Wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala absiruha, ebu muangalieni huyo mwanamke. Fa in jaat bihi abyadha, ikiwa mtoto atakaye mzaa atakuwa mweupe, sabtan fahuwa lizaujiha, akizaa mtoto mwenye sifa hiyo, sabtan, ambaye nywele zake zimeachilika, ndio sabtan. Akizaa mtoto mweupe sabtan, nywele zake zimeachilika, fahuwa lizaujiha, huyo mtoto atanasibika na mumewe. Wa injaat bihi akhala jaadan, ikiwa atazaa mtoto, huyo mtoto ana weusi katika kope zake, akhala, ana weusi katika kope zake kama mwanamke aliyotia wanja, alafu jaadan, nywele zake zikawa zimejikunja kunja, fahuwa lilladhi ramaha bihi, huyo mtoto kweli atanasibika na yule ambaye mume amemrembelea kwamba kafanya uchafu na mkewe, kwa kuwa mke alikuwa mjamzito, eh? Mtume akatoa fatwa hizi. Basi tuangalie mtoto atakayezaliwa atakuja amefanana na nani? Kwa sababu siku zote mtoto katika baba na mama hatoacha kufanana nao wote. Huyu anaweza akafanana kwa baba pua tu, lakini rangi ikawa ya mama. Huyu anaweza akafanana na mama mwendo tu, lakini mwili wote ikawa ni wa baba, lakini hawezi akakosa umo. Kwa hivyo tumuangalie huyu mtoto, vyovyote atakavyokuja, basi itathibitisha huyu mtoto alifusika na nani. Sawa. Tayib. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam amara rajulan, alimuamrisha bwana mmoja an yadaa yadahu, kuweka mkono wake inda alkhamisa, katika kile kiapo chake cha tano, ala fihi, katika mdomo wake. Wakala, akasema, innaha mujibatun, kiapo hicho cha tano hicho, mujibatun lilfiraqi, kinawajibisha kubagukana mke na mume, almuabadi fi dunia, hapa duniani, au mujibatun liladhabi shadidi fil akhira. Tayib. Wa an Sahal ibn Saadi, hadithi kutoka kwa bwana Sahal ibn Saadi al-Ansari radhiyallahu anhu, fi qissati almutalainaini, katika kisa cha watu wawili waliolaaniana. Qal, anasema falamma faragha min talaunihima, walipomaliza kulaaniana, qala, yule mume akasema, kadhabtu alaiha ya Rasulallah, itakuwa mimi nimemuongopea, in amsaktuha, ikiwa nitaendelea kuishi naye, mimi sina shida naye, kama nitaendelea kukaa naye itakuwa mimi huyo nimemzulia. Fatallaqaha thalatha, huyu mume alichukua hatua Za kumwacha mke yule talaka tatu za pamoja, eh? Kwa madhumuni gani? Asiwe na uhalali wa kumrejea, eh? Asiwe na uhalali wa kumrejea. Aliacha talaka tatu kabla an yaamurahu Rasulullah, kabla ya mtume kumwamrisha muache. Maana yake ilikuwa inajulikana talaka tatu za pamoja tatu, ushafahamu eh? Ndio maana huyu bwana akasema, ya Rasulallah, nikiendelea kukaa naye huyu itakuwa nimemuongopea mimi, nimemuacha talaka tatu. Maana yake alikuwa anajua talaka tatu zikitoka mtu harejeleki. Tumefahamiana? Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna rajulan jaa ila nabii faqala, akasema inna mraati ya Rasulallahi, hakika ya mke wangu mimi, la taruddu yada lamisin, mwanamke huyo changudoa ana afadhali, yani anayemgusa kama mende vile miguu juu. Rasulallahi, labda yeye alikuwa anafikiria sijui apate dua, umefahamu eh? Lakini ana hatari, anayemgusa harudi nyuma, kakubali tu. Maradhi hayo yapo mitaani humo, we nunua utakachonunua bwana, lakini jamaa akipiga uruzi tu kashaanguka mtu, umefahamu? Sasa inna mraati la taruddu yada lamisin, harejeshi mkono wa mwenye kumshika. Ni fumbo hiyo eh? Anaogopa kusema mke wangu mzinzi, atoka ushahidi hana, kwa hivyo katumia fumbo, harudishi mkono. Qala, Mtume akasema huyo gharibuha, hapa muhamishe, takuwa watu hapa kashawazoea. Kwa kuwa watu kashawazoea, nakuwa na huruma nao, ushafahamu eh? Unajua yale maasi wakati mwingine yanatokana na kuwa na haya, na mwanamke akiwa na haya sana, basi kufanya maasi ndio rahisi sana, sababu akitokea mtu aliokuwa hana haya akimkabili tu akamwambia shekhe, mzigo ninauhitaji, namuonea haya, namuonea haya, ndo kashakuisha hivyo, kama mbwa alokutana na chatu, umefahamu eh? Mbwa atawe kule barabarani kule, huku akishakupata harufu ya chatu atakuja analia, anatambaje kumezwa hapa. Unayo habari hiyo? Unajua? Hujui? Basi mbwa bwana mbele ya chatu hana ujanja, ili mradi ile harufu tu iwe ishamfika yule mbwa kule aliko, atalia wee, anakuja huyo mpaka atamezwa. Basi na hao wengine bwana, haya zikiwazidi shekhe, bora yule akufatua. Wakati mwingine ile mtoto chakaramu yule anayocheza mpira na watoto wa kiume yule anaweza yuko salama kuliko yule akizongwa yule bwana anakuwa kauli hana. Na kuna watu shekhe wanajua kuzonga hatari kubwa. Tayib,
Basi shabaha.
Asema harejeshi mkono eh? Mtume akamwambia basi njia salama gharibuha eh? Qala akhafu an atba'aha nafsi, hata nikimuhamisha nafsi yangu kwa aliko itakuwa bado inamfata na kumuhitaji. Hiyo tafsiri moja. Tafsiri ya pili, ili neno gharibuha lina maana ya taliqha. Mwanamke akishakuwa na sifa hizo si mke tena, huyo hana heshima. Taliqha, muache. Huwa tunaambizana mtu aambiwi kumwacha mkewe bwana eh? Lakini sheria inaruhusu ikiwa unayoyaona hayafai.
Mwambie kwa huyu si mke, mwachilie mbali. Umefahamu eh? Sio haramu kusema hivyo ikiwa kweli unachokisema unajua mwenyewe akienda kazini kuuza madagaa huko, anatoka anaingia katika nyumba ya jirani, harudi mpaka saa 8, anajua mumewe anarudi saa 9. Umefahamu? Unaweza ukamwambia bwana maalimu we, huyu mama watoto hafai. Lakini sasa midume mingine nayo mibaradhuli, ukimwambia hivyo ndo anaanza kusema, akishawekewa maji ya kukoga tu, eti nitizame Shahrani, kanambia nikuache hivyo. Umefahamu? Haya tena kakwambia niache kwa sababu gani? Eti anasema unaniendea kinyume mie ninavyokuamini wewe, nitamfuata huko huko. Ukiambiwa jambo usimpe sapoti kwanza, ahli fanya uchunguzi. Mtu akija tu akikwambia mahali mwe mwenendo wa nyumba yako, hebu kidogo kuwa makini. Huyu huyo kashaliona jambo, hataki kukwambia moja kwa moja. Akikwambia unaweza ukenda ukavuruga kule nyumbani, wewe akaja akatukanwa. Haya, kwa hivyo akaambiwa gharibuha, kwa maana muache. Kala, ndio mume akasema, ya Rasulullah, akhafu an atba'aha nafsi, nikimuacha mie naweza nikapata tabu, nafsi yangu ninaiogopea, inampenda sana huyo mke. Kala, Mtume akamwambia basi fastamsik biha, kaa naye tena, unalalamika nini? Kaa naye na watu watakuwa wanakula mzigo na we mwenyewe ndio hivyo. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wal Bazzar wa rijaluhu thiqat. Lakini kwa kweli Muislamu akigundua nyumba yake haiko salama, si mke mwema wa kuendelea kuwa naye, sawa, hata kidogo. Akhrajahu an-Nasai min wajhin akhar an Ibn Abbas bilafdhi qala talliqha, muache. Qala, ule mume akasema la asbiru anha, sijiwezi ya Rasulullah. Qala famsikha, basi kaa naye. Shafahamu eh? Naambiwa kaa naye kama ujiwezi, huku unateketea, wewe kaa naye. Hadithi zetu mbili. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul hina nazalat ayatul mutala'inain, iliposhuka aya inayozungumzia hukumu ya wenye kulaaniana wawili. Sema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, anasema Mtume, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, adkhalat ala qaumin, atakayemuingiza katika familia, man laisa minhum, mtu asiyohusika na familia hiyo, yafahamu. Alafu falaisat min Allahi fi shay, huyu mwanamke hana dini inayotambulika mbele za Mungu eh? Hana sababu ya kuto kuingia motoni. Walam yudkhilha Allahu jannatahu, na Mungu mwanamke huyo hatomuingiza katika pepo. Wa ayyuma rajulin jahada waladahu, na mwanamme yoyote ataamua kumkataa mtoto wake, wa huwa yandhuru ilaihi, anamwangalia huyu kafanana na babu yake, huyu kafanana na baba yake mdogo. Ihtajaba Allahu anhu, Mungu atajiwekea mapanzia kwa mtu huyo siku ya Kiyama, hataonana na Mungu. Wafadhahahu ala ruusi alawwalina walakhirin, alafu atampandisha katika jukwaa awafahamishe watu wa mwanzo na wa mwisho, mnamuona huyu, huyu alimkataa mtoto wake wa halali wa ndoa. Ukioa ogopa sana kumkataa mtoto eh? Kwa sababu gani? Alwaladu lilfirash, sawa. Mtoto maadamu mama yake umemuoa na uliwahi kukutana na mama yake, huyo mtoto ni wa kwako. Kama alifanya mama uchafu uchafu wake huko, hao waliofanya uchafu lao ni jiwe. Lakini mwanamke yoyote ambaye atakwenda kufanya uchafu Akapata ujauzito huko, lakini akamleta yule mtoto katika familia ya huyu mume, huyo mwanamke siku ya Kiyama, hata kama aliswali alifunga, hana kitu, na Mwenyezi Mungu hakuna sababu asimtie motoni. Shafahamu haya. Wa an Umara radhiyallahu anhu qala man aqarra biwaladihi tarfata aini, mtu atakayekiri kuhusiana na mtoto wake akasema huyu ipua anafanana na babu yake, falaisa lahu an yamfiahu, hana haki tena ya kumkanusha kusema huyu sio mwanangu. Akhrajahu al-Baihaqi wa huwa hasanun mawquf. Na hadithi ya mwisho, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah inna imraati waladati ghulaman aswada. Rasulullah, mie mweupe, mke wangu mweupe, lakini amezaa mtoto mweusi, takuwa amekutana na mtu mweusi huyu. Umefahamu eh? Ndio anachokusudia hicho eh? Qala, Mtume akamuuliza, hal laka min ibilin, unao ngamia wewe? Qala naam. Qala fama alwanuha, rangi zao je? Qala humurun, nyekundu. Qala hal fiha min awraq, kuna mwenye rangi ya kijivujivu labda hivi? Qala naam. Qala fa anna dhalika, we ngamia zako wote wekundu, alafu ndani ya ngamia wekundu wamepatikana na wakijivujivu. Hao wakijivujivu wamepatikana wapi? Qala la'allahu naza'ahu irq, labda mshipa, pengine ana asili huko, kuna kwa huyo mwekundu kuna mama yake huko aliozalia huko, bibi yake, kwa hivyo na yeye amepigwa na mshipa huo. Qala, Mtume akamwambia, falaalla ibnaka hadha nazaahu irqu, na inawezekana na mwanao huyo mshipa. Umefahamu eh? Hataki mtoto atoke katika nini?
Familia.
Katika familia na nasabu yake. Kama mama kalikoroga, Mungu yupo. Shafahamu eh? Usiwe mweusi bwana ukazaa mtoto mweupe ukaona hapa nimepigwa changala macho. Ushafahamu? Unajua si wengine sote tunakotoka huko tulikuwa weupe weupe, shida tu. Ushafahamu eh? Wengine babu zao walikuwa Waarabu, Waarabu kabisa, na nywele na pua zao, lakini maisha yamekwenda yamesonga mpaka walikuwa kama mie. Sasa Mungu anaweza akakuletea mtihani ukaja ukamzaa na pua yake ndefu. Sasa unasema huyu sio mwanangu, alafu ukienda ukaangalia ile picha ya babu yako, huyu si babu yangu, huyu mzaa mama. Umeshafahamu eh? Usione umeibiwa. Alafu wa fi riwayat limuslim wa huwa yu'arridhu bi an yanfiahu.
Wa fi riwaya.
Huyu bwana mkubwa alikuwa anaelekea elekea kumkataa yule mtoto na Mtume hataki mtoto atupike. Wakala fi akhirihi, mwisho wake akasema walam yurakhis lahu fil infai minhu, Mtume akumpa ruhusa ya kumkataa yule mtoto, huyo mwanao mlee, hiyo rangi nyeusi anatoa Mungu. Inawezekana siku alipita mama watoto ana ujauzito, akapita mtu mweusi akamfurahisha moyoni mwake, ikawa ndio sababu mtoto wake kaathirika na hilo. Kwa hivyo inshallah tufike hapo katika kitabu Liani, tutakuja kuondokea katika babu al-idda kama inshallah, sijui Ijumaa ijayo itakuwa mwezi ngapi, Mungu akijalia, maanake itakuwa ishaingia mwezi wa mfungo tatu Itakuwa ishaingia mwezi wa mfungo tatu,
Itakuwa shaingia,
itakuwa mwezi ngapi?
nategemea na mwandamo, itakuwa kama mwezi
Kwa sababu ya mwezi wa mfungo tatu wetu wengi wanafunga, kwa hivyo hatuwezi tena. Basi tuhitimishe leo insha Allah, tungoje siku tatu za mfungo tatu zipite. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.